Oh, nilipokuwa mdogo mimi mwenzenu, nilipokuwa mdogo ninakumbuka wazazi walinishauri, mwanangu uwe safi. Dokta naye alisisitiza usafi kwa ajili ya afya zetu. Jamani, kila mara ilitolewa zawadi shindano la usafi, tulijituma kuwa safi mpaka mazingira yalivutia wageni waliotutembelea, yalivutia wageni waliotutembelea. Siku moja nikiwa natembea nilikutana na nguruwe, mwili wake ulikuwa umejaa matope, nikabaki na shangaa, kwa nini nguruwe asiwe msafi kama farasi? Kwa nini nguruwe asiwe msafi kama kondoo? Kumbe huwa mchafu kuokoa maisha yake. Wakati wa joto hujitupa matopeni, asipofanya hivyo joto laweza kumuua, asipofanya hivyo joto laweza kumuangamiza nguruwe. Ndugu yangu, chagua kati ya usafi wa mwili au usafi wa rohoni ukupeleke kwa Baba. Chagua
Jehanamu au mbinguni, wapi unataka kwenda?
wewe, Chaguo lako.
Kwa shetani au kwa Yesu, wapi unapopapenda? Jehanamu au mbinguni, wapi unataka kwenda?
Chaguo lako.
Kwa shetani au kwa Yesu, wapi unapopapenda?
Kama nguruwe anachagua uhai kuliko mwonekano, wewe unashindwaje kuchagua raha ya milele? Kama nguruwe anachagua uhai kuliko mwonekano, wewe unashindwaje kuchagua raha ya milele? Sawa, una pesa lakini kiroho umefilisika. Shamba lako limesitawi lakini la Bwana lina magugu. Umeupamba mwili wako ila roho yako chafu kama jalala. Umeupamba mwili wako ila roho yako chafu kama jalala. Wewe chagua
Jehanamu au mbinguni, wapi unataka kwenda?
wewe, Chaguo lako.
Kwa shetani au kwa Yesu, wapi unapopapenda? Jehanamu au mbinguni, wapi unataka kwenda?
Chaguo lako.
Kwa shetani au kwa Yesu, wapi unapopapenda? Jehanamu au mbinguni, wapi unataka kwenda?
Wewe, Chaguo lako.
Kwa shetani au kwa Yesu, wapi unapopapenda? Jehanamu au mbinguni, wapi unataka kwenda?
Chaguo lako.
Kwa shetani au kwa Yesu, wapi unapopapenda?